Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walanabluwannakum, wallahi tutakujaribuni, bishai'in min alkhawfi, kwa kitu kidogo kidogo sana, wa kukutieni hofu, waljui, na kukutieni njaa, wa naqsin min alamwali, na kutoa au kupunguza mali, wal anfus, na nafsi, wathamarat, na mimea na mazao. Wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi wanapopatwa na misiba, wanapopatwa na matatizo, majanga, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu unanifuatilia, maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala yanatukumbusha kwamba katika dunia hii tumewekwa kwa ajili ya majaribio, tupo katika mitihani kama alivyosema Allah, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameumba kifo na akaumba uhai ili akujaribuni iweze kupatikana ni nani kati yenu mwenye matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu, kwa hiyo kumbe kifo na umauti vimeumbwa kwetu sisi wanadamu ili Mwenyezi Mungu atujaribu. Kwa hiyo bila shaka maisha yetu yote haya, kwa sababu tumo ndani ya uhai, kwa maana tumo majaribuni, tumo ndani ya mitihani. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema sehemu nyingine katika aya tuliyotanguliza mwanzo, wala nabluwannakum, wallahi tutakujaribuni. Kwa hiyo Allah subhana ameapa ya kuwa atawajaribu wanadamu, tena majaribio haya bishaiin min alkhawfi, kwa kukutieni hofu kidogo tu. Laiti kama angetutia hofu kubwa, basi tungeangamia wote, wala asingebakia yoyote. Ndio maana akasema bishaiin min alkhawfi waljui, na tutakutieni mitihani kidogo tu kwa kukutieni njaa. Ukame huu ambao tunauona kwamba kuna sehemu imetokea njaa, watu wamekosa vyakula, ile ni kidogo tu, bishaiin min alkhawfi, ni kidogo tu. Angetutia njaa kwa ukamilifu wake, sio kidogo, basi hakuna ambaye angebakia, wote tungeangamia. Wanaqsin min alamwali, na tutakutieni mitihani kwa kidogo tu kupunguza mali. Kwa hiyo mali zinapunguzwa kidogo, hata kama ukaona mtu alikuwa na mali lakini baadaye ameenda ameishiwa mali yake, basi kule kuishia kwake mali bishaiin ni kidogo tu. Allah hajatutia mitihani mikubwa. Wal anfusi, lakini pia tutakutieni mitihani kidogo tu kwa kuondoa nafsi zenu, nafsi za vipenzi vyenu, nafsi za watoto wenu, nafsi za wake zenu, nafsi za baba zenu, mama zenu, kidogo tu. Kwa hiyo mitihani hii ambayo tunayoipata Tukaona tumefiwa na vipenzi wetu, marafiki zetu, jamaa zetu, tukaumia sana kwa msiba huo, tukaumia sana kwa kufiwa huko. Allah anatuambia bishaiin, ni kidogo tu, ni kidogo tu. Wathamarati, lakini pia tutakutieni mitihani kwa kupunguza mimea, mazao, matunda. Lakini mwisho Allah akasema wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri. Faman humu sabiruna, nani hao wenye kusubiri ambao wanapewa habari njema? Alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale ambao pindi wanapopatwa na misiba, wamefiwa, kupotelewa mali zao, wamepatwa na majanga ya aina mbalimbali. Yakishatokea haya, basi wao hujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu, hujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na yakini juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno mazuri kabisa wakisema inna lillahi, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na hakika kwake yeye tutarejea. Kama zilivyoangamia mali zangu ndivyo na mimi nitakaporejea kwa Allah. Kama ambavyo nimefiwa na ndugu yangu, nimefiwa na shekhe wangu, nimefiwa na mama yangu, nimefiwa na baba yangu, nimefiwa na mtoto wangu, ndivyo hivyo na mimi pia nitarejea kwa Allah. Na mimi tafika wakati nitakufa, na mimi tafika wakati nitaondoka, wakati ambao la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayeujua isipokuwa Allah. Kama vile ambavyo ndugu yangu huyu imefika wakati amekufa, sikujua kama atakufa, hakujua kama atakufa, lakini kwa wakati ambao yeye Mwenyezi Mungu amempangia na yeye ndiye anayeujua, imefika wakati amekufa. Kwa hiyo kama alivyokufa ndugu yangu, wa inna ilaihi rajiun, na hakika kwake yeye pia sisi tutarejea. Ndugu yangu, tunapatwa na misiba, tunafiwa na ndugu, tunafiwa na jamaa. Jambo kubwa ambalo linatakiwa ni kuwa na subira, kwa sababu hii ni mitihani, haya ni majaribu. Mwenyezi Mungu anatuondolea ndugu katika ndugu, rafiki, vipenzi katika vipenzi, ili atupime imani zetu. Imani zetu zitatikisika kiasi gani? Tutateteleka katika imani zetu au tutasimama imara? Ndugu yangu, kwa misiba ambayo inayotokea tunatakiwa tusimame imara, tusimame imara, tujipange kama vile ambavyo ndugu zetu wameondoka, wamekufa, lakini na sisi tujipange, tuendeleze yale yaliyokuwa mazuri yaliyofanywa na ndugu zetu kwa kupitia utaratibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika kuhidimia dini yake na kuwahudumia Waislamu kwa ujumla. Ndugu yangu, lakini wakati huo tukiwa na subira, tumo katika mitihani, tumo katika majaribio. Sasa mitihani, majaribio ni vitu ambavyo ndani yake kuna uzito. Ndani ya mtihani kuna uzito, mwisho wa mtihani kuna kufeli, kuna kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao watakaofaulu katika mitihani yake hii ya hapa duniani, tuweze kupata nusura katika dini hii, lakini pia tupate malipo makubwa kesho akhera. Kwa haya machache, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote, awasamehe ndugu zetu ambao wametangulia, mashekhe wenzetu, maustazi wenzetu, mashekhe wetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.